Sawa, kama mambo bwana yatakuwa yame, acha nione kama yako sawa. Le Professeur
Hii Mathieu Kadash.
bwana, karibu tuendelee mwalimu, tupate maneno machache.
Ndio. Siku ya leo kuna katika mwendelezo wetu wa kujifunza na kuelewa kile
Mm.
मुफ्त में
kitu ambacho tunatamani watu wajifunze, na tumekuja na kitu kipya kabisa kinachoonyesha namna gani sasa mtu kujua kutambulisha familia yake ama ndugu zake katika familia.
Mm.
Umeona eh? Namna kumtambulisha baba, kumtambulisha mama, ama unaposimama mbele za watu wanatamani utambulishe familia yako kwa ujumla, ni jinsi gani inakupasa kufanya kwa Kifaransa.
Mm.
Naam, utaanza kwa namna hii, unasalimia watu bonjour, wataitikia bonjour, unaona eh? Au bonsoir, bonsoir, inategemea upo wapi na ni muda gani.
Na muda gani?
Alafu utawaambia je vous présente ma famille, je vous présente ma famille, ninawatambulisha familia yangu. Mara nyingi sana hichi kitu huwa kinatokea hata kwa wachungaji anapokwenda kuhubiri sehemu, akikaribishwa atakwambia nimekuja na familia yangu. Umeona, nadhani Monsieur Kadash ulikuwa shahidi hata hapa Samiamba kipindi amekuja Mwanza alitambulisha familia yake.
Mm. Mm, yeah.
Umeona eh?
Mm.
Alikuja na watoto akasema je vous présente ma famille, ça c'est ma femme, mon enfant, ma fille, mon fils, kitu kama hicho. Sasa ilikuwa kwa Kiswahili, mimi nimekuwa kwa Kifaransa, kwa watu wasije
Mm. Wakachanganyikiwa.
umeona, kwa hiyo hicho kitu kipo na kinaweza ikamkuta mtu yeyote sehemu yoyote. Kwa hiyo utasema bonjour, utawasalimia, utasema je vous présente ma famille, ninawatambulisha familia yangu. Alafu utaanza wewe mwenyewe.
Mwalimu,
Naam,
samahani kwa kuinterfere.
ndio.
Sasa kwa sababu tunafanya utambulisho, yamkini kuna wageni hawakufahamu wewe ni nani. Naanzaje hapo?
Ndio. Ndio maana hatua ya kwanza kabla sijaanza, nilikuwa nataka nianze na jina lako, jina langu mwenyewe.
Unayetaka kutambulisha familia.
Unaanza kwanza wewe mwenyewe. Umeona
Je m'appelle
eh? Namna hiyo. Kwa hiyo unaanza je m'appelle Sammy Altar. Mfano mimi hapa, je m'appelle Sammy Altar. Mon père s'appelle, unaweka jina la baba yako. Ma mère s'appelle, majina ya mama yako. Mon frère s'appelle, jina la kaka yako ama ndugu yako wa kiume, mdogo wako wa kiume, kaka yako. Ma sœur s'appelle, ma sœur unaweka jina la dada yako au mdogo wako wa kike. Alafu unakuja mon oncle s'appelle, kama una mjomba weka jina la mjomba. Mon oncle, oncle ni mjomba. S'appelle, s'appelle hii maana yake anaitwa, anaitwa, anaitwa.
Mm.
Alafu unakuja ma tante, ma tante, tante ndiyo auntie, shangazi.
Mm.
Tante anaweza akawa ni mama mdogo ama anaweza akawa ni mama mkubwa ama ni dada yake baba,
na baba.
Mm.
yote anaitwa, wote ni maanti hao, tante.
Tante.
Ma tante s'appelle. Hapo unakuja mon cousin s'appelle. Cousin, cousin ndio cousin, cousin. Umeona? Mon cousin s'appelle.
Mm.
Ma cousine s'appelle. Mon cousin, cousin wa kiume, cousine wa kike.
Mm.
Unakuja mon neveu, mon neveu s'appelle. Umeona?
Ndio.
Mpwa wangu anaitwa, mpwa wangu anaitwa, umeona? Alafu unakuja ma nièce, ma nièce s'appelle. Nièce ndio huyo wa kike sasa.
Niece.
Unaona? S'appelle. Alafu unakuja mon grand-père, grand-père ndi babu. Mon grand-père s'appelle,
Unataja jina.
jina la babu yako. Alafu unamalizia ma grand-mère, grand-mère grand-mère s'appelle, jina la bibi yako. Na ikumbukwe tu mpangilio huu ambao nimeshuka nao ni mpangilio ambao unaanza na wa kike na wa kiume na wa kike wake. Wa kiume anafuatisha wa kike, wa kiume na wa kike wake, kama ilivyoanza kwa baba na kuja mama, kaka, dada, mjomba, shangazi, huyu cousin wa kiume, cousin wa kike. Unaona mpwa anakuja miss wa kike, alafu babu na bibi. Kwa hiyo inakwenda pacha kwa namna hiyo. Umeona? Ndio Monsieur Kadash. Kwa kama kuna swali lolote, lakini pia tuweke msisitizo hapa, popote unapoona mo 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 ina maana ni wa kiume anayetambulishwa.
Ndio.
Unapoona ma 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 ina maana ni wa kike. Ndio Monsieur Kadash.
Mwalimu, mimi ni kushukuru sana kwa darasa la leo.
Ndio.
Kitu pekee ambacho naweza nikakisema ni kukuruhusu tutajie mawasiliano kwa ajili ya faida ya wanafunzi wengi. Kuna mtu mmoja anaweza akawa anatutazama akiwa hapo hapo Dar es Salaam na akawa alikuwa anatamani kupata mwalimu, basi ikawa kwake ni manufaa makubwa sana kupata mwalimu wa Kifaransa ambaye wanaweza wakapatana na kuingia darasani vizuri zaidi ya sisi ambao tunakupata kwa dakika chache.
Ndio. Haswa kabisa watatupata kupitia namba ile ile ambayo ni 07 89 40 72 92, 07 89 40 72 92. Barabara kabisa, watatupata moja kwa moja.
Sawa, Monsieur, à bientôt, que Dieu te bénisse, le professeur.
Merci beaucoup, Monsieur Kadash. À bientôt. Au revoir.
Au revoir.
Areva.
Bwana, kujifunza lugha Betha kuna raha yake.
Na kujifunza hakuishi.
Yani kujifunza lugha kwanza unazungumza vizuri.
As long as we are alive, lazima tujifunze.
Yaani ukisema mpaka mtu anasema huyu ndugu anajua kila ambacho anakisema.
Anakisema
Kwa hiyo utafuta misamiati mizuri ambayo inaweza ikakusaidia kukuongezea ukamange katika lugha. Na sisi hapa tuna mwalimu wa Kiswahili na mwalimu wa Kifaransa. Ukisema basi ikusaidie. Kwa mfano, unajua asubuhi wataalamu wa afya wanatuambia unapaswa kupiga mswaki ama kusukutua kinywa chako kila baada ya kula chakula.
baada ya kula
Lakini sisi tumeweka utaratibu wa kusukutua mswaki ama kupiga mswaki ama kusafisha meno kinywa asubuhi unapoamka.
kinywa. Na unakuta kuna mtu anasema, siwezi kunywa chai bado sijaswaki.
Ehe. Sasa ukishakwisha kusukutua, watu wengi asubuhi ukimaliza unasikia unamwambia mtoto, wewe usipigie mswaki hapo, nenda huko uteme makohozi huko. Sasa makohozi na tafsiri hiyo ni mambo mawili tofauti. Sasa walau ukiwa unajua lugha, ukitumia maneno ya Kiswahili ambayo yanakuonyesha ukamange, basi unaonekana ni mtu mahiri na maridadi sana. Badala ya kumwambia mtoto au wewe mwenyewe kumwambia bwana, ukimaliza kusukutua tema makohozi, hapana, mwambie bwana ukimaliza tema masuo.
Masuo
Unajua masuo ni yale maji ambayo mtu anatema baada ya kusafisha kinywa.
ya kusukutua.
Ukiwa unasafisha kinywa usiseme natema makohozi, kwa sababu pale ukohoi. Unasema nimetema masuo.
Na pia inapunguza ukali wa lugha. Ukisema makohozi wa maneno, unaweza ukamtia mtu kichefuchefu.
Wa lugha wa maneno.
Lakini kumbe ungesema masuo, inakupa kwanza kutafakari.
Masuo.
Masuo.
Mtu anauliza ni nini hiki? Masuo ni nini? Kumbe ni maneno tu mazuri ambayo ukiyatumia basi wewe yanakufanya kuwa mahiri sana katika uzungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Langu jina ni Kadash Peter Kadash, kijana mzee Ruben Kadash, mjukuu wa Jabakila. Na huu ni mvumo wetu wa asubuhi mpaka 4 kamili za asubuhi.